Kwa hiyo mtaalamu wa vyombo anaweza kupanda juu au aitumia akiwa chini. Panda lakini ushuke chini kidogo. Ukivutavuta italeta shida. Iko sawa? Haya, asante, lete swali lako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa somo lilosimikwa na Mwalimu Daniel Mwankemwa, limeuletea msiba mkubwa wa Uislamu. Na mwalimu aliyekuja mara ya kwanza ulikuwa afadhali, lakini mara ya pili imekuwa potelea mbali, umetumbukiza gari la Uislamu kwenye matope. Umekiri Muhammad alilogwa na kila kitu kilichoelezwa hukukana, kila kilichoongea umesema ndio, ila na upande huku. Kwa mfano, uliambiwa Muhammad alilogwa na nabii wa uongo, ukasema hapana, na kwenye Biblia yupo mwingine wa pili anaitwa Bali Yesu. Kumbe umekuwa wawili sasa kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Muhammad hafai kuwa nabii wa uongo kutokana na yale aliyoyaleta. Ndio maana tukasema hafai kufuatwa. Twende kitabu cha Ukweli Mwaminifu ukurasa wa 41 hadithi namba 66. Al-Sadiq Alami. Lete maneno.
Naam. Kasema Mtume, ogeni siku ya Ijumaa, kwani anayeoga siku ya Ijumaa basi inakuwa kafara kwake, yanafuta madhambi yake baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa na nyongeza siku 3.
Kasemaje? Ndio. Hebu subiri, subiri, hii ndio kasheshe. Yaani leo si Ijumaa. Waislamu kama mmeoga leo, kesho msioge. Mpaka Ijumaa ijayo mfutiwe madhambi. Hasa dhambi gani zinafutwa kwa maji? Bwana Yesu asifiwe. Muhammad alioa mtoto wa miaka 6, umekubali. Na leo wana Burundi, kigezo chema ni Mtume Muhammad. Kuanzia kesho wale wasiooa wakapase mtoto wa miaka 6, muone kama mtaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha maisha ya Muhammad kurasa 32.
Mayunga.
Mayunga, hebu soma Mayunga kurasa 703.
Riwaya ya Buraira inaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad
Ndio. Ndio.
alikuwa na shetani tangu alipozaliwa.
Alipozaliwa. Muhammad alipozaliwa kuwa na shetani wake ndani. Na baada ya hapo akaanza kufanya operation. Soma kitabu cha maisha ya Muhammad ukurasa wa 32.
Maka tangu kabla ya kuja Uislamu ilikuwa ni mahala patakatifu kwa Waarabu wote.
Ndio.
Kila mwaka
Subiri, walikuwa wakienda kuhiji. Swali langu mwenyekiti, ili Muhammad asiwe nabii wa uongo aliyekuja kuendeleza ibada za kipagani, je, nyinyi Waislamu mnaenda kuhiji wapi? Na mji wenu mtakatifu ni upi? Na msikiti mtakatifu ni upi? Hili ndio swali.
Naam, asante sana watu wetu, haleluya. Naomba utulivu, naomba utulivu, tunakimbia na muda. Mwenyekiti mwenza, karibu dakika 5, mlete mwalimu.
Haya, nashukuru. Nafikiri mada tunajadili uongo wa Muhammad, unabii wa Muhammad, lakini swali ambalo limekuja kuulizwa ni kwamba Waislamu mnaenda kuhiji wapi na mnafanya ibada zenu? Haya, tutakwenda hivyo hivyo sababu tutakuja kugombana.
Ngoja mwalimu, usigeuze mwenyekiti, usigeuze swali, labda hujasikia wewe ni mwanadamu. Amesema hivi, Muhammad ni mtume nabii wa uongo kwa sababu alikuja kuendeleza ibada za kishirikina na kipagani. Akasema wapagani walikuwa wanakwenda kuhiji Maka na washirikina walikuwa nyumba yao takatifu ilikuwa ni Maka na mji mtakatifu wa kipagani ulikuwa ni Maka. Akajenga swali, ili Muhammad asiwe mtume nabii wa uongo aliyekuja kuendeleza ibada za kishirikina. Je, nyinyi Waislamu mji wenu mtakatifu ni upi na mnakwenda kuhiji mji gani na msikiti wenu mtakatifu ni upi? Ndio swali lake.
Nafikiri tusilete malumbano. Ustadhi Shafi, mambo upite. Pita hivyo hivyo lilivyo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, mi niwe mkweli kidogo. Kuna watu kufanya nao mjadala mi siwezi kabisa. Napenda kufanya mijadala kwa Tanzania, wako watatu wachache sana ambao unaweza ukafanya mijadala mkajua mnazungumza nini. Nyinyi wenyewe mashahidi na swali lilivyokuja na mada ilivyo. Mada Muhammad nabii wa uongo 100%. Yule anatoa anasema Muhammad mji wa Maka ulikuwa wapagani wanafanya.
Ndio nini sasa? Kuna uhusiano gani na mada kwenda kuiji na mada Muhammad nabii wa uongo? Kuna uhusiano gani? Haya, sisi tunaiji Maka, tunafanya ibada Maka, tunaswali misikitini, ndio nini? Sasa ndio nini? Hebu kweli akiuliza ni maswali ya kiutu uzima, mpaka Wakristo wenyewe wamekaa hivi, ndio nini wanauliza? Muhammad aliwakuta watu Maka wanafanya ibada za kisanamu. Muhammad akaja akawaambia ibada mnazofanya mmekosea, kama alivyofanya Yesu katika hekalu. Mathayo 21:12.
Mathayo 21:12 inasema
Aha.
21
12 Mathayo.
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Yesu aliwakuta watu wanaingia katika hekalu. Yesu aliingia katika hekalu akafanyaje?
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
Akawafukuza wote walikuwa wakiuza na kununua hekaluni. Ndio
akazipindua meza za wabadili fedha
Yesu akapindua pindua meza za wabadili fedha na nini,
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
akawaambiaje?
Imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Kwamba bali nyinyi. Ndio Muhammad alivyofanya. Yesu anapindua pindua meza, anapindua pindua vitu, ukimwona mtu anapindua pindua havitaki. Sasa jiulizeni, msikitini na kanisani kuna viti wapi? Kamaliza wenyewe. Halafu anasema anakushangaa Waislamu, Bwana Mtume anasema ukioga Ijumaa unasamehewa dhambi. Ah, dhambi inatoka kwa maji. Marko 1:4.
Marko 1:4 inasema Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea akibatiza nyikani.
na kuhubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi.
Ndiyo,
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi na Yerusalemu wote, wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao.
ndiyo. Wakifanyaje? Kumbe hata Biblia watu wanatoka katika maji wanasamehewa dhambi zao. Wewe mfuate Mtume Muhammad.
Haya, nafikiri ni wakati wangu swali, mwenyekiti mwenza.
Naam, naam.
Haya, Ustadhi Shafi, naomba udogo ulize moja kwa moja, una nafasi ya kukaa tena.
Waislamu takbir. Nimepata fursa ya kuuliza swali. Alhamdulillah, swali langu lilikuwa nishauliza, sema mwenyekiti tu kaona nirudie tena vile vile. 25:52 kwanza Qur'an. Fasta fasta mwenyekiti.
25.
52 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema 25:52.
Aha.
Basi usiwatii makafiri, na kama tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao,
Anza 51. Mungu anasema kama tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao,
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Lakini tumemleta Nabii Muhammad.
kwa watu wote.
Takbir. Mungu anasema kamleta Muhammad kwa watu wote. Aya kuthibitisha sisi tunayo Muhammad ni mtume wa Mungu. Wapi aya? Katika Qur'ani au katika Biblia? Mungu anasema Muhammadi ni nabii wa uongo 100%. Yaani dogo tu, si tumetoa. Mungu anasema Muhammad mtume kwa watu wote. Tunataka aya kwenye Biblia au Qur'ani. Kama alivyotaja habari Yesu ni nabii wa uongo, na nyinyi mnasema Muhammad ni nabii wa uongo. Wapi katika Biblia au katika Qur'ani? Mungu anasema Muhammad ni nabii wa uongo 100%. Salamu alaikum.
Mwenyekiti mwenza,
Haya, naomba swali umelisikia moja kwa moja. Naomba mwinjilisti Abel Suleiman Shiliwa, karibu dakika 5, lete maneno.
Wakristo.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mpigeni makofi Shafi. Amekubali kwamba ni kweli ile miji ya kipagani ni miji yao, wanaabudu miji ile, ila akajenga swali, aya gani Muhammad nabii na mtume wa uongo? Yaani tutoe aya, mimi nikacheka. Msomaji, Qur'ani Mathayo 91, soma hiyo.
Ndipo ambao wameifanya Qurani
Ambao Qur'ani jamani, hii
kuwa ni mkusanyiko wa uongo, Ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad yalikuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
kwa nini? Maliza. Nani? Akafanyaje? Nini? Ndio uongo. Alikuwa hana. Alikuwa subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Hata Waislamu wenyewe wa zama za Muhammad kwa
Sikie, kesho tupoteze muda.